Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Unaisikiliza kupitia East Africa Radio, chilling with my boy Bill Sepewis, Bill Sepenga right now, of course.
Yeah, man. Yeah.
Kama kawaida kwenye Friday Night Live, the show starts here, tunaipeleka sehemu nyingine. So kama una mpango wa kutoka, kwanza unaiangalia FNL.
Eh. Hapa kama tunatoa warm up, yani kama ingekuwa kwenye michezo ile unapasha mwili joto kwanza, unapata vibe la kwenda club wapi, umeona bwana, huwezi kwenda saizi mapema, lazima ukae kidogo nyumbani unacheki cheki tapa lako nini, afu baada ya muda unaamsha madebeni, afu ndo kazi yetu sisi kuamsha, na tunakupa information pia mzee wangu.
Yeah. Hivyo eh. Yes. That's how we do it. Mwaka 2019, another superstar wa Bongo Flava, miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wanajua kutumia sauti zao vizuri sana kwenye mziki, Pasha anatangaza kurudi kabisa kwenye Bongo Flava officially.
Eh. Eh.
Brand new record leo utaitazama, anaturudisha nyuma, alianzia wapi na hits gani ambazo zilimfanya Tanzania nzima impende na imkubali kwenye Friday Night Live.
Eh, baba.
I got my boy DJ Dare right now. Yo!
Kwa kama anatukumbusha kidogo yani kitambo.
Yeah!
Basi amsha mzee wangu hapa.
Pasha. Mm. Hey, yeah. Ah.
Turu, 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 turu. Turu, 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 tururu. Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishakutana nao, wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao. Misina, misina, misina. Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishakutana nao, wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao. Misina mpango nao, turu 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 turu. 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 Misina, misina. Mtazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya. Tazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya. Hasira sala zisije kuzua msala, na ndani tena ukazira mtu mzima zima. Hasira sala zisije kuzua msala, na ndani tena ukazira mtu mzima ukashindwa lala. Si vibaya, si vibaya mtoto Hidaya, nasema si vibaya mtoto Hidaya, nasema si vibaya mtoto Hidaya, nasema si vibaya mtoto Hidaya.
Ah. Kumpenda mtoto Hidaya. Pasha. Woyo Friday Night Live. Aha. Mtoto Mtwara.
Penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama,
Mapenzi unayonipa mimi
sijielewi niso baby, penzi unalonipa mimi sijitambui niso
East Africa Radio.
mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, kama pesa ushangai yale kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini? Kama pesa ushangai yale kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini?
ja si ah,
Napenda penzi lako nalonipa, kama njiwa kambi nishapata, unanipa kile nachotaka baby, napotachi body unazuka,
I love a girl kwangu napo touch body
we malaika,
East Africa Radio.
I love you girl.
kwangu we malaika, nipa mimi sijitambui niso
Say penzi nalonipa mi wewe mapenzi nayonipa mi
mama, sijielewi niso baby, mimi sijitambui niso
ah, penzi nalonipa mama ah, Pasha.
mama, mimi sijielewi niso
There.
baby.
Yeah.
Yes. Your boy Taco Taco right here, of course. Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah.
Pasha na the beautiful video model, video queen, video vixen, kwenye video yake mpya inaitwa Sawa, na tuzungumza nao baada ya break, right?
Sawa. Ambao director ni Eddie.
Director ni Eddie, eh? Yeah. Yes, we gotta give a shout out to Director Eddie.
Yeah, umeona bwana. Kwa hiyo baada ya break tunarudi huyu naye Konde Boy au? Mtu Mtwara huyo.
Bana, tukirudi baada ya break tutazungumza na Pasha kuhusiana na comeback yake.
Yeah.
Ndio.
Tumekuja chokoza,
Bana, unaweza ukasema wasanii wa zamani walichezea sana hits zao kama wakuzitumia vizuri eh?
Kwa sababu ujue kwa nini mimi naweza nikalithibitisha hilo? Kwa sababu zamani ilikuwa mna mtu mambo kuwa na official account ya YouTube kama viewers ngapi ngapi anaweza akachukua mtonyo wake. Ujue zamani wasanii walikuwa wanamtafuta mtu kama mfano DJ Choka sana mambo yale ndio anajua.
Ndio.
Bwana niwekee nyimbo yangu, kwanza kutana mpadi hela. Akati kumbe wewe unaweza kuweke nyimbo ule mtonyo.
Wewe ndio upewe hela.
Bwana watu wangapi wale watu mabloga wa zamani kwa wanawapelekea wewe nyimbo wakati wao utaka uzitumie mwenyewe.
Ni wengi sana, mojawapo ni Choka, lakini wako watu wengi kwa Kenya sana, unajua.
Umeona sasa mzee wangu?
Yaani
Hata ukiangalia video zangu saizi nyingi za zamani, wameupload watu wengine tu kwenye account zao.
so mtu akizisikia hits kama hizi nini ambazo ulizifanya mwaka jana, lakini bado akasikia Pasha bado anaishi na demu wake, hana nyumba yake mwenyewe, labda hana biashara zake mwenyewe, sio tajiri kiasi hicho, pamoja na hits kama hizi. Wewe unachukuliaje kauli kama hizo kama msanii ambaye ulikuwa na mafanikio kama hayo, lakini bado kuna wasanii wengine ambao wamekuja wamekuzidi kimafanikio?
Kwangu mimi inazidi tu kunifunza katika kazi yangu ambayo naifanya, na mimi naweza nikasema ni hit, lakini bahati mbaya sikufanikiwa kupata pesa hizo watu ambao wanadhani kulingana na nyimbo zangu zilivyokuwa. Yes, kwa hiyo hata nikikwambia albamu yangu mimi, nikwambia albamu yangu mimi nimechukua kiasi gani na jina ambavyo unavyolijua, unaweza kuona haiwezekani vitu kama hivyo mzee.
Sema sasa tuwakumbushie kitambo kidogo. Kwa albamu yako ile mzee wangu, ujue mimi niko kila nikienda mikoani wapi nafaa vitu vingi nasikia Pasha Pasha.
Yeah.
Kwani albamu ilitoka mtonyo kama kiasi gani?
Kwa staili ya zamani ina maana ulikuwa ukipeka album kwa Muhindi, si ndio?
Au
Mnagonga kopi kama mnakubali labda kopi 1000 au 2000, mnaanza nazo, mnaangalia biashara inaendaje.
ya kwanza.
Kwa hiyo speed inapokuwa kubwa mnaongeza kopi, speed ikiwa iko down, kwa hiyo mnapunguza kopi mpaka nafikia hatua ya mwisho kwamba labda hamuuzi au mnauza ile taratibu. Kwa hiyo huwezi amini mimi albamu yangu sijapata pesa nyingi, hata milioni 5 haijafika. Yeah, na ngoma hizo zote.
Bwana hiyo si hiyo za YouTube bwana.
Na album ilikuwa na ngoma 14. Ndio hivyo. Yeah.
Bwana Muhindi watu wanalalamikia sana.
Pasha is back right now, umerudi na mipango yako ya Bongo Flava ikoje? Kibongo Flava, kibongo Flava.
Yeah, mipango ni mingi sana kwa sababu nimekaa benchi muda mrefu. Na unajua ukikaa benchi unakuwa unasoma mchezo unaendaje. Yes, kwa hiyo nimeona kweli kuna kaupenyo kangu kapo ambako watu hawajapaziba bado. Naweza nikarudi nikacover hiyo sehemu.
Ikaupenyo gani nacho? Ni kwenye sauti, ni kwenye kudansi, ni kwenye nini?
Yeah, ngoma zangu mimi kwanza huwa zinaishi. Nikikupigia hapa ni so hapo unaweza kuona kama mwaka umetoka jana hii. Kuna touch fulani niko nazo. Kwa hiyo naona vijana wengi wa sasa hivi wanajaribu kupita tena kupita sisi, lakini naona kuna vitu fulani bado mimi nahitajika kwenye game, hawajafikia pale. So naona sasa nikija kwenye game tena, yeah, watu watanipokea tu vizuri. Yeah.
Umekuwa miongoni mwa wale wasanii wa kiume ambao unavutia sana mabinti na wanapenda sometimes kukutake care, as in kukulea, na labda ndio unaweza kuwa pia wanalipia au wanafund muziki wako sasa hivi.
Yeah.
Labda tuambie nani mwanamke gani kwenye maisha yako sasa hivi ambaye ndo anakutake care na labda ndo anahudumia kulipia video na issue zingine kama hizo.
Yaani hiyo unamaanisha kwamba mzee wangu kama king'asti.
Okay. Okay, yeah, yeah. Hili swali mara nyingi watu wengi wanapenda sana kuliuliza, na kuna baadhi ya sababu nimeziona, kwa sababu maisha ya wasanii imekuwa sana ya kuombaomba sana, kupenda sana slope, lakini kwangu mimi kidogo iko tofauti.
Ndio.
Ya, kwangu mimi mtu alitegemea amsikii Pasha miaka mitano sita, akikutana nikuta niko na malapa, unajua shati eleweki nini, unajua, lakini niko smart kama kawaida. Mimi baada ya kutoa albamu yangu 2008 haikufanya poa, nikawa nimeokotokota pesa za kwenye show. Kwa ukienda Mombasa unapata habari zangu nilikuwa nafanya vitu gani.
Vimeo vinapita hivi.
Kwa hiyo nikawa nimeokota kota hizo pesa, nikaanza kujiwekeza kwenye mabiashara. Hata huko nyumbani Mtwara watu wanajua nilishafungua duka kubwa tu ya pamba, au si bwana, na michongo mingine midogo midogo hapa Dar es Salaam nilikuwa naifanya. Unapata, kwa hiyo nilikuwa napata pesa fulani, alafu mtu anategemea, Pasha simsikii kwenye show, simsikii ana hit, hata alikuwa anaishi vipi huyu? Kwa maisha ya wasanii atakuwa anapata light. Kama ningekuwa nimepata mtu wa kunilea hivyo, da kwanza ningefurahi sana. Ningefurahi kwa sababu gani? Ningeona leo unapiga ma video South Africa huko au wapi wapi. So unajua tena kwa sababu mwenyewe umeshakubali kama mimi ni HB, niko vizuri navutia. Kwa hiyo hata kama mtoto mkali akija kwangu nataka ajipange kweli kweli.
Aje na mtonyo.
Aje na mtonyo kueleweka aniwezeshe. Sio unakuja tu kimaskini maskini. Yeah, ndio hivyo.
Bwana sema huyu ujue kajitahidi sana, ujue Mtwara kaibeba miaka mingi sana, kipindi hicho watu wengine kwa wanoma kuonekana mtoka Mtwara.
Pasha.
Yeah.
Kwa sasa hivi watu wengine kutoka Mtwara wanajisifia.
Sasa hivi je, yani leo namna gani babu?
Unajua Mtwara ni mkoa ambao ulikuwa nyuma sana kimaendeleo, alafu tuko tunaonekana wa Makonde ni watu wa shamba sana. Tuko nyuma, sio wajanja wa machinga.
Wamachinga.
Hata unajua hata kwenye mambo ya ajira hizi watu wa...
Sidhani kama mlikuwa mnaonekana, sometimes mnakuwa mna chembe chembe za mambo haya.
Ya kiaina fulani sawa, siwezi kukataa, tuko hivyo tunaonekana
Ndio.
But anyway, Sawa, ndio video mpya unaweza kuitambulisha.
hivyo. Okay, wananiita mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Tanzania, Pasha mtoto wa Mtwara, au sio bwana? Makonde wa kwanza kuimba Bongo Flava. Mwana wengine walikuwa wanaogopa kujitangaza kama wanatoka Mtwara. Ngoma yangu mpya inaitwa Sawa. Baada ya kimya kirefu sana nimerudi na video vixen wangu hapa anaitwa Cute Nicole na video director wangu anaitwa AD, au sio, na producer wa ngoma audio anaitwa Ewala.
Eddie.
Yes, kwa hiyo tazama video kali alafu utaniambia, na video tayari kwa YouTube pia unaweza kaenda kucheck pia.
Enjoy yo.
Yeah.
BM Music.
Nyota yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe, pumzi yangu ni wewe, tamu yangu mwenyewe, uloniweza ni wewe, asali yangu ni wewe. Mahaba umenikolea, baby nimekuzoea. Sawa, sema nikubebe, nipige mateke, yote sawa.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Bana, asante sana kwako ambao pia unaisikiliza kupitia East Africa Radio, unatazama pia live kupitia Facebook.
Yeah.
Nazungumza na watu wa Mbeya City muda huu katika ile location ya Rwanda Nzovwe.
Yeah. Eh?
Bonge moja la show lina happen kesho featuring wasanii wakubwa kutoka Tanzania, Izo Business, Izo Biashara, Izo It Is What It Is, Young Dee, Young Dar es Salaam, Rhymes of Magic Attraction, Roma, Stamina.
Oh. Nyumbani kabisa. Roma. Yeah.
Tamasha of course litaanza mida ya saa 7 mchana, so ni mida fulani hivi ya saa 7 mchana mpaka mida ya saa 2 usiku, na hakuna kiingilio, nikimaanisha ni bure.
Eh bwana.
So unafika pale, unachukua Coca-Cola yako, unaingia, unaangalia show, na kama ambavyo unafahamu right now unaponunua Coca-Cola, unaangalia chini ya kizibo kama kuna zawadi, unarudi dukani unachukua zawadi yako, kwa sababu ndo mchongo ulivyo, ni kuangalia under the crown, right?
Hatari. Yaani unaenjoy huku unapata na bahati pia.
That's how we do it. So njoo ufurahie, uburudike na ucheze ngoma kali na Coke Studio kupitia Coke Studio Africa 2019 ambapo kama kawaida na air kupitia EastAfricaTV kila Jumapili saa 2:30.
Yeah. Tinga nambari moko.
Kesho pale Mbeya City, pale katika location ya Rwanda Nzovwe, kuna show kubwa ya Coke Studio, ana perform Young Dee, Roma, Stamina, Izo Business kuanzia saa 7 mchana.
Eh bwana, kinawaka. Kinawaka. Kinawaka.
Namshukuru sana Pasha kwa kuja kwenye Friday Night Live leo. He's back rasmi kwenye Bongo Flava. Unatumia IG jina gani?
Okay, IG natumia Pasha Mtepa.
Pasha Mtepa.
Hiyo Pasha Mtepa ndo kona zote yani.
Yeah.
Yeah.
Basi na mami kidogo atutajie jina lake la Instagram bwana. Maana kuna mtu hapa amenicheki anataka bwana, mbona dada aongei? Au bwana kameza bomu. Unatumia jina gani Instagram?
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Oh my God. Da mami mimi siko social.
Instagram natumia QTNikar, Cute_Nikar.
Nataka nimsalimie mzee.
Unatumia Cutin?
QTNikar. Nikar.
Cutin Karen. Yeah, ndio video model pia ambayo amemrudisha Pasha. Sasa sijui kashamrudisha pia sehemu zingine bado. Tutajua hiyo baadaye. Maisha yanavyozidi kuendelea tutafuatilia.
Tunafuatilia.
Kwani mlijuana na Pasha video au mlijuana na Pasha kabla?
Kabra.
Kabla ya video.
Yeah.
Mlikuwa mna mahusiano gani?
Washikaji.
Wacha wewe, tunamjua Pasha wewe, anaga washikaji wa kike.
Amna, kwa nini asiwe nao?
Kwa kama ni mshikaji wako utakuwa na siri zake nyingi sana.
Hapana, mimi ni mshikaji wake tu hivyo.
Bana, so jina lake halisi ni Monica, si ndio eh?
Yeah.
Jina lake halisi ni Monica, check her out, of course ni video queen, amependezesha video ya Pasha, sawa. Nipe mtazamo wako juu ya hiyo video kupitia Facebook, lakini pia Instagram at Samisago, at Bill Sepewis, that's how we do it.
Yeah.
Pasha, sana sana kuja kwenye show. Stay tuned kwa ajili ya Isabella Mpanda, stay tuned pia kwa ajili ya Motrari Future.
Big time, man. Big time. Yeah, babako.